Kwa nafasi hii kuwashukuruni kwa kunipa nafasi ya kuja kuzungumza mambo yenye mustakabali ya chama chetu cha wananchi CUF pamoja na nchi kwa jumla. Lakini pili, nichukue nafasi hii vile vile kutoa pole kwa wote walioathirika, wale ambao wameondokewa na watoto wao wapenzi, wale majeruhi. Natoa pole kwa ajali iliyotokea Karatu juzi na kupoteza maisha ya watoto wetu kama 33 pamoja na walimu wawili na dereva wao. Ni msiba mkubwa, ni msiba wa nchi, lakini Mwenyezi Mungu alishaandika. Lakini pia niseme kwamba wote waliofiwa Mwenyezi Mungu awape subira, kwa sababu wameondokewa na vijana wao waliowapenda, waliowalea vizuri, kwa matumaini kwamba watakuja baadaye kulitumikia taifa lao. Lakini Mwenyezi Mungu hakupenda hivyo. Lakini pia hapo hapo tuchukue nafasi kutoa tahadhari hasa kwa madereva na wamiliki wa mabasi kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba madereva wanakuwa waangalifu. Madereva hasa wanaochukua abiria ni lazima wahakikiwe vizuri, vyeti vyao vihakikiwe na ionekane wazi kwamba wamepata mafunzo. Na kwa kweli kwa wenzetu wengine mabasi yanachukua wanafunzi yanakuwa na sheria maalum. Kama Marekani huwezi kuovertake basi ambalo na wanafunzi. Kwa hivyo nasema lazima serikali sasa ikae kitako ione tunafanyaje katika mambo haya ili kuondosha au kupunguza hizi ajali za barabarani. Sasa baada ya hayo niseme kwamba sisi tunaamini kwamba chama cha wananchi CUF kina mgogoro wa kupandikizwa. Kama chama hatuna mgogoro. Kwa sababu nini? Chama kwanza ni wanachama wenyewe, lakini wanachama hawawezi kufanya maamuzi wote milioni 1.5 wakakae pamoja wakafanya maamuzi, haiwezekani. Kwa hivyo wanachagua viongozi wao, na chombo kikuu cha maamuzi katika chama chetu ni mkutano mkuu wa taifa. Mkutano mkuu wa taifa unakutana kila baada ya miaka 5 au patokee dharura maalum, mkutano uitishwe. Lakini chini ya mkutano mkuu wa taifa ni Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Nalo linafanya kazi kwa niaba ya mkutano mkuu pale ambapo mkutano mkuu hauwezi kukutana. Na chini ya Baraza Kuu kuna kamati ya utendaji ya taifa. Lakini pia kuna bodi ya wadhamini. Sasa niseme kwamba ukija kwenye mkutano mkuu wa taifa, wajumbe walio wengi wako kwenye chama, wako wachache wanamuunga mkono Lipumba. Baraza Kuu ndio kabisa kwamba wajumbe wengi wa Baraza Kuu wako kwenye chama na wako wachache, nadhani kama 5 6 katika wajumbe 60 unapata 5 6 ndio wanamuunga mkono Lipumba. Kamati ya utendaji ya taifa nayo karibu yote, ukiacha mjumbe mmoja tu ndio anamuunga mkono Lipumba. Kwa hivyo kama chama, sema chama hatuna mgogoro. Huu ni mgogoro ambao umepandikizwa kwa fujo alilofanya, ilibidi achukuliwe hatua za kinidhamu.
Yeye na wenzake kadha, wale waliokuwepo kwenye mkutano wenzake walipewa nafasi ya kujitetea, na wengine wengi tu walisamehewa baada ya kujitetea. Kwa hiyo tukasema hawa tunasimamisha, tutawaita kwenye baraza kuu waje wajitetee. Sasa msajili kwenda na kurudi anatoa maamuzi tena kuchekesha. Anasema vikao vyote vilivyoketi ni halali, lakini maamuzi sio halali. Sasa unashangaa itakuwaje kwamba hichi ni kikao halali, kimekaa, kimejadili, kimetafakari, kimefika maamuzi, sasa maamuzi haya sio halali. Kwa hivyo akasema namtambua Lipumba kwamba bado ni mwenyekiti wa chama. Sasa tukapinga uamuzi ule. Na kwa hivyo tukasema kwamba msajili hana uwezo huo kwa mujibu wa sheria namba 5 ya 1992, sheria ya vyama vingi. Kazi za msajili zimeainishwa: moja ni kusajili vyama, pili ni kuweka kumbukumbu ya vyama. Mnafanya mabadiliko ya uongozi, mnampelekea, anaweka kumbukumbu. Tatu ni kufuta chama. Hakuna kipengele cha kusema kwamba anaweza akatengua maamuzi ya vikao halali. Kwa hivyo kajichukulia madaraka, na yeye ni jaji, bahati mbaya ni jaji, kajichukulia madaraka ambayo hanayo. Na mahakama kuu ishaamua huko nyuma kwamba msajili hana mamlaka hayo. Kwa sisi kuna mahakamani na kesi yetu sasa hivi iko mahakamani. Kulikuwa na jaji aliopewa mwanzo, lakini tukaona alikuwa anapendelea upande mmoja. Kwa hiyo baada ya kushauriana na mawakili, tukawa instruct mawakili wetu kwamba wamkatae jaji yule. Mwanzo akakataa, akasema sijitoi mimi. Lakini hatimaye nafikiri akashauriwa, akakubali. Kwa hivyo sasa hivi nafikiri nikapangiwa jaji mwingine. Kwa hivyo kesi iko mahakamani.